Jambo ambalo limenifurahisha zaidi, mara nyingi wasanii wakiitana kwenye shughuli zao mbalimbali, wasanii wa taarabu wanakuwa wanasahulika sana. Lakini nashukuru leo wasanii wa taarabu wamekuja kwa wingi, mpaka nilikuwa nasema wasanii ambao hawaalikwi pahali wamekuja leo. Steve, inaonekana uko karibu sana na watu wa taarabu. Utasikia watu wanataja Bongo Flava, sijui hip hop, sijui Bongo Movie nini, lakini taarabu nature. Mara nyingi utaniona mimi kwa kimbelembele changu kwa sababu ni mtu ambaye najuana na watu sana, kwa hiyo ninapata nafasi ya kuhudhuria kwenye shughuli mbalimbali. Lakini naomba mnapofanya vitu vyenu basi na wasanii wa taarabu msiwasahau, kama mama alivyokuwa hajatusahau. Mama na sisi anatupenda sana, anatushirikisha kwenye shughuli zao mbalimbali kuanzia nyumbani mpaka mahali pengine. Kwa hiyo wasanii wa taarabu msiwaeke nyuma mkaona dhaifu hali hawana kitu, lakini tuna utu vile vile. Kwa hiyo msitusahau. Nashukuru sana tena, naendelea kukushukuru Steve na viongozi wengine wote waliokuwepo hapa. Nilikuwa nateta kidogo na mama Nishati, namwambia njoo na sisi kwetu kule tuna vikundi vingi vya taarabu na sisi ni waimbaji, tunaweza kusambaza hata kwa nyimbo. Kuna kikundi chetu cha TOT pale ambao tunafanya kampeni Tanzania nzima kwa ajili ya rais na viongozi wetu wote. Hatutoshindwa kufanya kampeni ya nishati kwa Tanzania nzima, hatutoshindwa. Hilo jambo tunaliweza. Na nilimsikia msemaji mmoja anasema, oh, lakini mama yeye ndo anajipendekeza kwetu, kwa nini tusijipendekeze kwa anayotufanyia? Wao wanampakazia mabaya, mazuri hawayasemi. Tumuunge mkono Dr. Samia. Miss Abduli upo unaniangusha. Kwa hiyo nashukuru, asanteni ndugu zangu wa Bongo Flava, ndugu zangu wa hip hop, wasanii wote na viongozi wetu hapa mlokuwepo, msitusahau watu wa taarabu, tuko pamoja na nyie na tuko pamoja, tutatangaza kila kitu. Sisi ni wale wale kama nyinyi, na nyinyi ndo sisi na sisi ndo nyinyi. Na mama kazidi kutuunganisha kuanzia chuma, mwenezi anasema chuma kilituunganisha, lakini mama naye akageuka msanii, akawa msanii mwenzetu. Kwa hiyo tuko pamoja na nyie, tutafanya kazi kwa pamoja. Karibuni sana ofisini kwetu. Viongozi wa kiroho na nyie karibuni sana. Muje mtupe mawili matatu, na viongozi wa kampuni zozote zile wanaohitaji promotion au nyimbo kwa ajili ya promotion, sisi pia na sie tupo. Asanteni sana, nashukuru sana.